Sitakuwa na wingi wa fadhila bila kukushukuru wewe ambaye umechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Siku ya kesho Yanga inacheza mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika nchini Zambia dhidi ya Zescounited, lakini makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela amesema iwe isiwe lazima watapindua matokeo. Yanga Sport Club ambayo ni mabingwa wa wakilishi pekee wa ligi ya mabingwa Afrika baada ya Simba kung'olewa hatua ya awali na UD Songo. Wapo nchini Zambia leo Ijumaa, ikiwa siku ya tatu kwa ajili ya mchezo huo ambao utapigwa kesho Jumamosi majira ya saa 10 kamili kwa saa za Tanzania kwenye uwanja wa Levi. Lakini kulikuwa kuna habari mbalimbali kutokea huko nchini Zambia wakiwa wanajiandaa na mchezo huo hiyo kesho ili kuweza kupindua matokeo na hatimaye kuleta matokeo tarajiwa ama matokeo ambao wamejipanga kuweza kuperform siku ya kesho. Ameweza kuzungumza machache kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kuanzia Dar es Salaam, na baada ya kufika hapa Ndola wachezaji wana morali kuona timu inapata matokeo, na kikubwa ambacho nawaambia wapenzi wa Yanga na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa soka kiujumla, tupo hapa kwa ajili ya kupindua matokeo. Aliyasema hayo Mwakalebela ambaye yuko na timu ya Zambia. Alisema tangu wamefika hawakukutana na usumbufu wowote, na wao ni kuweka nguvu katika maandalizi yao ya mwisho tayari kuivaa klabu hiyo ambayo inaanolewa na kocha wa zamani wa Yanga George Lwandamina. Mbali na Lwandamina kuifundisha Yanga, Zesco ina mchezaji ambaye alicheza klabu hiyo ya Jangwani msimu uliopita ambaye ni Mzimbabwe mtu mzima Thabani Kamusoko. Kamusoko ndiye mchezaji aliyewafunga Yanga katika mchezo uliopigwa Dar es Salaam na kumaliza kwa sare ya bao 1-0. Hadi Yanga wanaingia hatua hiyo, waliwatoa klabu ya Township Rollers ya Botswana kwa jumla ya mabao 2-1. Walimaliza kwa sare ya 1-1 uwanja wa Taifa, na ugenini wakashinda goli 1-0. Endelea kufuatilia moja kwa moja kupata update na habari za kimichezo zote ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nazungumzia mipaka ya Tanzania na uko Ulaya. Endelea kufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu. Kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa pindi tutakapowekea habari zetu, ili uweze kuhabarika na tuungane pamoja katika Za Leo TV.